KADUSKO, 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 Kadus.
Niaje soja?
Poa sana.
Nilikuwa naulizia njia ya kwenda Sonics.
Sonics nyosha hivi kabisa. Ukifika pale mwisho kuna kona. Uingie mkono wako wa left. Unanisikia?
Aha.
Ingia left uende upate barabara ya ambayo imeshikana highway ya kuelekea Allsops. Ukifika Allsops, Mombasa highway, Thika Super Highway. Enda nao mpaka Githurai 45. Straight kabisa, hakuna kona. Ukifika 45, ingia hiyo barabara kidogo tu, utakuwa unaelekea Sonics vizuri. Yeah.
Madam Sharon.
Yes.
We've gone to every class in this school with the watchman. And the bad news is that every class is empty. Hakuna desk ama locker.
Watchman.
Exactly happened last night?
Madam, hawa wezi ni wabaya sana.
Ongea.
Imagine walining'oa shingo na kichwa wakalibakisha mdomo. Nadhani nilipokupigia simu nilikwambia kila kitu.
Hata kama ulinielezea kila kitu, there is something that I'm still not understanding. Wezi wakuja hapa waibe lockers na viti, waingie computer room, wache computers. Computers are expensive than lockers and chairs.
Yes.
Hata mimi nashangaa mbona walifanya hivyo. Nashangaa kabisa. Lakini mimi madam, kusema kweli, hata Mungu mwenyewe anajua. Hao wezi walinyoa kutoka nyuma. Nikazimia. Niliamka saa 12 asubuhi. Nikaingia shule. Hapo ndo nilipigwa na butwaa kabisa. Nilipata viti na ndugu yake loka havipo.
Sasa ni nani hao wanaweza fanya wizi ya kitoto kama hiyo?
Madam Principal.
Yes.
Deputy Principal.
Yes.
Msikuwe na wasiwasi kabisa. Yaani msikuwe na wasiwasi wote kabisa. Na kama jambo hili linawatatiza, mimi nitaongea babu yangu akiwa Mombasa afanye ganga ganga zake hivi. Ganga tu ga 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 ga. Wallahi hao wezi watakuja hapo wakiwa uchi.
Hapana Mustafa, hatutaki mambo uchawi hapa. We will find our own ways of how to find whoever did this.
Madam, madam. Wacha nipambane nao watu. Wacha nipambane nao. Mwanzo wacha niwape historia kidogo tu ya familia yetu. Kwa majina kamili naitwa Mustafa Kariandusi. Mjukuu wa 80 wa mzee Kariandusi. Yaani kwetu hakuna wizi wa aina yoyote kabisa. Na ndio maana inaniuma sana kuona mtu akiiba mbele ya macho yangu. Madam Principal, Deputy Principal.
Yes.
Naomba mnipe masaa mawili tu ambayo hata sioni yakisha. Hao wezi watakuja hapa na kila kitu walichoiba.
Hapana Mustafa, hapana. You know what, Mustafa, can you go back to the gate? I'll call you when I need you.
Madam.
I said go back to the gate. I'll call you when I need you. Madam Cynthia, let's go to my office and discuss this matter.
Yes.
Lakini hao walimu hawa kuna shida gani hawa? Hawa kuna shida gani hawa walimu? Wangeleta nipambane na hao wezi. Yaani hao majamaa wakaninyonga mimi. Wakanilaza barabarani, wakaniacha hapo barabarani kabisa. Usiku mimi nikapigwa na baridi, nikaumwa na umbu. Mimi Mustafa Kariandusi. Mimi Mustafa Kariandusi. Anyway, wacha nifunge hili darasa.
Jonte, sinakwambia mission ya kuiba maloka na madeski imekuwa successful walai. Nilifika mtaani nikiwa nimechoka ni aje.
KADUSKO, acha mimi nikwambie. For me, that is the biggest mission that I have ever done in my life. Hebu sasa tutulie tungoje principal apigie wazazi simu awaambie kama tutarudi shule on Friday.
Jonte, hiyo lazima prince apige wazazi simu waambie tusirudi shule on Friday. Tarudiaje shule on Friday na classes ziko empty, hazina viti ama maloka? Tulibeba kila kitu. Tulienda hapo round kama 6 hivi tukabeba kila kitu, hata tukaingia kwa staff room tukabeba meza, tukabeba pia maviti za walimu. Yaani hata walimu wana vitu za kukalia. So me I guess lazima principal take some time ndio at least ajiorganize venye ata replace hizo vitu zote ziliibiwa. Mimi nakwambia sasa hivi brother tuko free mbaya. Bado tuko na wiki 2 za kupiga sherehe ni aje.
Ai, sherehe lazima. Hata wanafunzi wengine wakirudi shule, si tutakuwa home tunapiga tu sherehe.
Absolutely bana, kuserereka venye inafaa.
So, Madam Cynthia, what do you think we should do? We only have 2 days shule zifunguliwe.
I guess we should postpone the school opening day. Instead tufungue this week on Friday, we can open next week on Friday.
No, we can't postpone school's opening day. Lazima tufungue shule yetu this Friday kama shule zingine.
But Madam Sharon, the staff room and classes are empty. Tukifungua this Friday, how will we be able to operate without the desk and lockers? Tutakaa wapi? Or, if I may ask, does the school have some extra finance that can be used to purchase desk and lockers?
To be honest, hakuna pesa kwa account. The funds that we had have been budgeted for this term's activities.
So what do you think we should do?
I think we should call the media
Call the media? Call the media for what reason?
so that we can share this story. Alafu ionyeshe kwa TV ndio Wakenya wajue what happened to our school. Most probably watu wakiona story kwa TV watatuhurumia wakisikia vitu za shule ziliibiwa usiku. And from their sympathy towards us, maybe some of them will be willing to help us buy the things that were stolen.
That's true, madam. Wakenya wanapenda kusaidia sana.
And probably, if this story gets aired on television, some officials from the Ministry of Education might come across it and even get involved in this matter.
Yes. Absolutely. So, can you go ahead and call the media?
Okay, madam. Which media station should I call?
Sufuria TV, hao ndo wanapendanga udaku.
By the way,
Na ukimaliza kupigia Sufuria TV, pigia watchman mwambie ajifunge bandage ndo wajue waone yenyewe ni ukweli aliumizwa. Ndo watusaidie.
Karibu sana mtazamaji wa Sufuria TV ambapo tunakupikia na kukuandalia habari motomoto kutoka kona zote za nchi.
KADUSKO! KADUSKO! Hebu kuja na uharakishe.
Mie ni wenu Alicia Kenzi.
Mam, nini mbaya?
Hebu ona shule yenu inaongelelewa kwa TV.
Guy, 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 guy.
Jambo la kusikitisha ni kwamba wezi wameweza kuvamia shule ya upili ya Jembeni ambapo waliweza kuiba madawati ya wanafunzi wale.
Ai mam. Kwa nini wanaongelea shule yetu kwa TV? Kwani wana story ya kupiga?
Relax, tuone ni nini inaendelea.
Chantel Kamau ana maelezo zaidi.
Wahenga hawakukosea waliposema kuwa mambo huenda yakaja na yakija huja na sakaja. Madarasa haya yanaonekana kuwa vacant, yako katika shule ya upili ya Jembeni ambayo iko ndani ya ploti katika mtaa wa Githurai.
Hawezi hawana adabu.
Kabisa wana.
Wanaonaje shule yetu kuiba?
Ndio nashangaa.
Kusema ukweli, madarasa haya yalikuwa na madawati pamoja na viti, lakini majambazi walikuja usiku wa manane na kumvamia mlinzi wa shule hii na kuiba mali iliyogharimu shilingi milioni 1.
Sasa watchman. Sasa wanauliza nini watchman kusema ukweli?
Ndio nashangaa, si wangeiba tu na wamwache.
Sasa mbona uumize watchman hivi?
Kulikuwa na haja gani wamuumize hivi?
Na venye anakuanga roho safi. Hajaikosea mtu shule watchman.
Mlinzi wa shule hii, tafadhali tueleze ni nini haswa kilifanyika?
Ilikuwa masaa ya saa 6 saa 7 usiku hivi. Na kama kawaida yangu nilikuwa katika maeneo yangu ya kazi. Nikasikia mgulumo wa lori pale nje ya geti kuu. Na kutoka hapo nje nikawa ni driver ambaye alikuwa na lori. Na akanisihi sana, akaniomba sana ili niweze kumwelekeza directions za kuelekea Sonics.
Watchman hajaikosea mtu. Wamempiga hadi amefungwa bandage na kaa kilemba.
Na ndio maana nakwambianga usiwahi fanya hii kazi.
Sitaifanya.
Usome kwa bidii, ufanye kazi za maana.
Nitasoma kwa bidii, naishi si bidii mam. Lazima nisome na bidii.
Ghafla bin vu, nilipokuwa katika ile harakati ya kumueleza directions, nikapigwa 9, nikazima kama taa.
Pole kwa yaliyotendeka, lakini unaweza tuelezea ni nini haswa uliona wakati ulikuwa umezimia?
Wewe acha kunizengua bana. Wacha kunizengua wewe. Haya maswali gani unaniuliza hapa? Wewe ukizimia wewe unaona?
Pole. Pole, pole sana. Mtazamaji, hilo swali na kuelekezea kwako. Ukizimia, je, unaweza ona?
Lakini sasa watchman anapigwa hadi anakaa mokorino.
Acha kusema hivyo.
Anakaa kidhoma kusema ukweli. God. This is an abomination.
Bila shaka tuliweza pia kupatana na principal wa shule hii ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Imagine they stole everything.
Mam, uli principal wetu Madam Sharon.
Tena anakaa amehuzunika.
Ako na huzuni huzuhuzu.
This is a very big setback for our school. Nashindwa kenye wanafunzi wangu watakali on Friday wakifungua shule. So, mimi kama principal ningeomba tu wa Kenya tafadhali tu mtusaidie tuweze kununua loka na viti ili tukifungua shule on Friday wanafunzi wasiteseke wakisoma. Tafadhali tu chochote tu uko nacho tunaomba tu utusaidie. Msaada wako tu ile kidogo uko nayo tu tusaidie nayo, itatusaidia. At least wanafunzi wasiteseke na tutashukuru.
Na mam kwa TV na ni mrembo. Ai!
Ati nini?
Kwa TV ni mrembo hadi kukushinda. Wewe ni kienyeji lakini yeye.
Ati umesema nini wewe? Umesema nini?
Nasema unipikie mboga ya kienyeji.
Asante sana Chantel kwa hizo habari kutoka Githurai. Na mwelekezi wangu ananiambia kuwa gavana wa Githurai Johnson Sakaja ameweza kuahidi wanafunzi wale madawati. Kwa hivyo wanafunzi wote wanatarajiwa kurudi shuleni kama ilivyopangwa. Najua ni furaha kubwa kwenu na kila laheri.
Habari zingine za kusikitisha ni kwamba ng'ombe imeweza kugongana na dereva mmoja wa lori kule Kitui, ambapo wananchi wengi.
Mam, zima hii TV.
Mbona TV zimwe? Si unaona nina watch?
Mama, hata kama una watch lakini jo, huu governor kona ufala. Mbona amejitolea kusaidia for sure? Mbona anasaidia?
Kadusko. Unasema gavana ako na ufala? Kati ya wewe na gavana nani ako na ufala?
Hapana mam, yani I mean sijasema governor kona ufala. I mean yani hawa hizi wenye walikuja kuiba kwa shule tu wako na ufala. Wanaibaje kwa shule for of all the places shule? This is very wrong. This is an abomination. Ai.
Hawezi, hawana hata adabu. Naomba hata washikwe na wauliwe.
Hapana mam, usiombe wauliwe. Unafaa uwaombe wa reform. Uombe wa reform.
Wa reform nini?
Tabi.
Washikwe, wauliwe, wakufe, wapotelee mbali. Hiyo ndiyo adhabu ya mwizi.
Mama, acha kusema hivyo. Unajua labda mwizi mmoja ni wa familia yetu na huwezi jua. Labda I'm come from our family and you don't know.
Familia yetu? Familia yetu ni ya wokovu.
Tumeokoka sana, nilikuwa tumeokoka hii familia. Hallelujah.
Ama kuna kitu unajua na mimi sijui?
Hapana mama, mimi nimeokoka. Raba shika tala papa papa tengla katatata.
Na leo una act weird.
Hapana, hapana mama, there is nothing wrong.
Nini bana wewe?
Nimekumbuka hii familia tumeokoka, but there is nothing wrong. Hey, hawa hizi wamenishtua. Hey, wanaiba shule yetu. Hai, I hope hawajaiba loka yangu.
Anyway, naona masaa imeenda na nilikuwa naenda kwa Mama Kilonzo.
Oh, unaenda chama? Sawa sawa.
Na kwa sababu hizo masikio zako hazisikiangi, nipate umetoka hii mlango, sawa? Usidhani ati nimeenda kukaa, narudi saa hii. Sawa?
Sawa, enda enda juu masaa imeenda pia.
Sasa umefanya mpaka nisahau handbag na ndio iko na pesa ya chama. Na utafute uniform. Friday bado mko shule.
Sasa mama. Na leo kwa chama usitoe kobole. Ah, man, hii ni ufala. Hii ni ufala. Ah. Hii ni ujinga aina gani sasa? Niaje Jonte?
Poa sana Kadusko.
Umeona hizo news?
Jo nimezicheki jo. Usikia hata siamini ka Friday tunarudi shule.
Usikii jo. Hata mimi nasikia jo nikiwa nimeudhika bana jo. Si ndio mission ilikuwa successful, say things have turned around against us. Ningejua ningebaki tu home walai nilale, singeenda shule kuibezwa malokazi. Si ndio mimi nasikia leo nikiwa nime waste time, it was a wastage of time. Nimeenda hasara ya usingizi.
Wewe unaongelea kuhusu usingizi. Mimi kitu yenye inaniboni ati tulikomboa lori tukabebea nazo hizo loka.
Pia ni hasara ingine.
Sasa nikuulize hizo loka tutapeleka wapi sasa? Tutazipeleka?
Mi Jonte naona tufanye hivi. Niko na idea.
Nani mtoto ameenda wapi? Mtoto anaanga masikio. Kadusko! Kadusko!
Wahenga na wahenguzi walikosea waliposema kuwa siku za mwizi ni 40. Mimi nasema ni moja. Hii ni kwa sababu wezi walioiba madawati pamoja na viti ya shule ya upili ya Jembeni wamepatikana.
He? Wezi wamekamatwa.
Wezi hao walipatikana wakimuuzia muuzaji wa vitu zilizotumika katika duka hili.
He, Mungu asanti. He? Washikwe na wapeleke jela na wasiachiliwa.
Mimi kwa majina naitwa Justus Odundo, na mimi ni muuzaji wa hizi vitu za second hand. Na sasa hawa vijana jana asubuhi nikifungua kazi walitoka huku chini mbio na wakiwa na mkokoteni. Wakafika hapo kusimama kuangalia, nikaona mkokoteni imebeba nini? Loka na viti.
Niaje mzae?
Poa sana, poa sana kijana yangu.
Uko fiti?
Niko salama na nyinyi?
Tuko poa pia.
Mko salama? Niko salama.
Hata mimi niko fiti sasa, eh?
Kabisa.
Sasa tumekuletea mamali hapa hivi.
Hizi loka na viti.
Sio unauzanga vitu za second hand.
Mimi naziuzanga.
Tumekuja kuuzia pia sasa uziuze sasa second hand.
Hizi loka na viti.
Loka na viti mali safi safi.
Sasa kijana, mmenitembelea saa mbaya. Imagine stock yangu iko sawa.
Ati stock iko sawa?
Stock yangu iko enough. Sasa hizi niko na ya kuuza haki.
Cheki mzae. Wacha hizo. Tunakuzia kwa bei fiti, bei poa, na hata tuko na zingine bado utakuletea.
Nyinyi bado mko na zingine?
Tuko na zingine pia kwa warehouse. Mingi.
Ah.
Hizi mza hizi ni sample tumekuletea usione tu. Hizi ni sample.
Hebu nisikie bei yenyu.
Ah, hizi sample tunakuuzia tatu tatu mbao.
Loka tatu mbao.
Loka tatu mbao.
Loka na kiti.
Loka na kiti.
Ikiwa tatu mbao.
Tatu mbao.
Aya, aje na kama sisi wenyewe tunaziuza 2000, nyinyi mnauzaje tatu mbao?
Sasa mzee, unajua hii ni kazi ya mikono yetu, si ndio tumejenga. Sasa bei ni yetu sasa.
Oh, nyinyi ndio wa kutengeneza.
Si ndio tunajenga, si ndio tunaziuza bado.
Hiyo bei yenyu pia mmetengeneza. Hiyo bei yenyu si mbaya na biashara.
Hiyo bei iko fiti. Sasa unachekiaje sasa?
Sasa
Ama ule 3 10, 3 10.
Biashara inaisha.
3 10.
3 10.
Bei ya vitunguu 3 10, loka na viti.
Sasa venye walisema ati wanaziuza loka na viti tatu mbao. Ai, nikashuku. Tatu mbao aje? Aje? Sasa ndo nikakumbuka akili kagonga news niliona kwa TV. Shule ya Jembeni ilikuwa imeibiwa loka na viti. Sasa hapo ndio ai nikawaambia fanyeni aje. Hao kwa nataka pesa mingi, walikuwa wanataka 260 bob. Nikamwambia ningojeni hapa niende niite mtu wa biashara, mtu mwenye hapa akuje wapee pesa. Hata nikamwambia na wakujia na 100. Wakaamua kuningoja.
Kwani hao ni wajinga aje?
Mimi nikakimbia hadi station, nikakuja na polisi. Wakakamata wao.
Asanti sana Bwana Justus kwa kutupa kile ambacho kilitendeka. Wezi hao ambao ni Jonte na Kadusko watapelekwa mahakamani kesho asubuhi, lakini kabla hawajapelekwa kulikuwa na mmoja wao aliyekuwa na haya ya kusema.
Manze jo, mama unaona venye mambo imeenda jo manze jo, nakugotea sana ukiwa hapo nyumbani.
Kai! Mungu wangu, ni mimi naona vizuri ama macho yangu hayaoni vizuri? Hai!
Mama, I know you are proud of me. Ulisema ngomba kuniona kwa TV na juu unaniona kwa TV juu na nimefurahi sana. I will come back. I will Jonte, hata kuangalia chini bana. Angalia kamera uonekane kwa TV.
Kwa TV?
Utakuwa celeb. Utakuwa celeb. Angalia kamera hapo hivyo.
Kai, mtoto mimi atanitambua huyu. Kai! Mtoto wangu ambaye nimezaa na tumetoka katika familia ya utakatifu.
Na mtu follow Instagram and subscribe to my YouTube channel hapo hivyo ama SG Market. Subscribe to my YouTube channel hapo hivyo. Pole mam, nimeshikwa juu ya makosa ya ujinga ya kuiba loka za shule, lakini next time I will try harder ni CBK. Si ndio? Na pia Palma, work hard ukuwe kama mimi. Usilalishe.
Kufika hapa mahali tumefika si mchezo.
Si mchezo kufika hapa. Sasa si tunangoja gari tubebe kama waheshimiwa tupelekwe jela jo.
You need to work hard.
Kai, hebu kiona venye kinaongea.
Gari mzima si tuko wawili.
Gari mzima watu wawili peke yake. Yenyewe ni achievement.
Kabisa. Kwanza ni GK.
Hapana, utabebwa na GK. Mimi nabebwa na ile kubwa ya G4S ile ya pesa. Juu mimi ni special.
Bas. Bora tufike.
Ni hayo tu, mam. I love you, mam. Mwa mwa mwa, I love you.
Wewe! Tenda! Kwenda huko!
I love you, mami. I love you.
Brother, nakwambia ushago nitaongelelewa.
Tutaonekana kwa TV ni aje?
Bwana, nitaongelelewa ushago. Ni hayo tu. Tumeshikwa hadi na huyu.
Ongea, ongea, ongea wakusikie.
Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji. Hao wezi wanakuwa wamefurahia sana.
Aki wewe, wacha nikukute huko utaniona wewe. Utaniona wewe. Utaniona, utaniona kama ni mimi ndio nimekuzaa. Aki walai nakuua kama ni wewe unakuja kuharibu familia yetu. Wewe. Kai.
Brother, nakwambia ushago nitaongelelewa. Mom, I love you. Mwa, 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 mwa.